Kwa uzuri tungewapiga tano Mangungu saizi kashachomewa nyumba. Tumewasamee mai wetu. Nendeni mkajipange, sajilini wachezaji. Mpira sio mdomo wala kuropoka ropoka. Uwezi ukasonga mbele ukiwa na kiongozi kama Mangungu. Tafuteni vijana kama Engineer Hersi miaka 22, Arafat Haji miaka 14.
Amefikisha fainali, lakini Mangungu, fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza.
Timu yale mashindano walocheza, timu waliokutana nayo ikiwa nzuri ambayo imechukua ubingwa kwenye nchi yao ni ile ya fainali ambayo wamepiga shuti moja golini. Hizo zingine zote zimemaliza nafasi ya 7 ya 8. Wale madunduka wangekuwa wana timu angalau wangepiga hata shuti mbili golini, wamepiga shuti moja. Wale madunduka, mimi nachotaka niwaambie, tutawatesa miaka 10 mfululizo. Kama wao wangekuwa wanaume leo wangesusa. Mai wetu kakimbia sana, leo kajaa kwenye mfumo. Leo kajaa kwenye mfumo, mai wetu katukimbia sana. Sisi tutawatesa mpaka waseme po. Yani miaka 5 ya Mama Samia inayofuata na sisi tunachukua tena yote hiyo.
Tutawatesa
Daima mbele, nyuma mwiko.
miaka mitano. Mwiko.
Miaka 5 inayofuata Mama Samia bado tutaendelea kuwatesa.
Kwani mitano yenyewe inasemaje huko? Kwani mitano yenyewe inasemaje huko? Tunachukua tuchukue.
Bwana mzee wa mashuka.
Naam, naam.
Hongera.
Asante.
Bwana, ubingwa na kipigo kwa mtani kingine.
Unaambiwa kwamba mtoto akiulilia wembe mpe mkate, mtoto akililia wembe mpe mkate.
Toto
Kwa hiyo sisi tuliwaambia hatuchezi, wakatulazimisha. Wamekuja geto, tumewapa kitu kilichokitaka. Walituambia kwamba tusichukue ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sasa tuwaambie kwamba kitu kimoja, Mpanzu kafanya nini? Na Mpanzu kama amepiga on target moja golini, mimi atakayeleta ushahidi nampa 10,000. Kinachotakiwa kwamba ni Yanga Afrika pekee ambao kwamba ina uwezo wa kufanya lolote ambao inataka yeye. Kwanza wamesema kwamba wao wakileta timu wao mabingwa, wasipoleta wao mabingwa. Sasa nataka tuone kwamba wana jeuri gani zaidi ya Yanga Afrika ya kusema kwamba wao mabingwa ambao kwamba waje. Sisi tumemkaba Mpanzu, tumechukua ubingwa. Kinachotakiwa kwamba ni kitu kimoja. Sisi sasa hivi hii mara tano tuliowafunga tunafuta. Msimu ujao tunaanza na moja.
mnafuta.
Tunafuta. Yaani hizi hatuzihesabu tena.
Mnaanza upya.
Tunaanza na moja. Tunafunga tena mara tano, tunakuja kuzikumbushia ile mara 10 mfululizo.
Mara 10
Mara yani sisi tutakavyokuwa tunawafunga, kwa sababu katika timu inayotuchangia pointi nyingi kwenye ubingwa ni Simba. Unakubali unakataa?
pointi 6 msimu huu.
Yaani pointi 6 magoli mangapi? Pointi na msimu uliopita pointi 6 magoli mangapi?
Goli matatu. 6.
Yaani pointi 6 magoli mengi. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja kwamba Simba ndio timu pekee ambao ndio wanasema mengine na matawi, lile ndio shina letu lile pale. Yaani sisi lile pale tunajiamulia sisi kwamba je, tule tunda kwa msimu huu au tule tunda gani? Kwa hiyo sisi ndio tuna engineer GSM alikwambia Yanga bingwa, we nani unabisha?
Ndio hapo.
GSM alikwambia Yanga bingwa, we nani unabisha? Kwa wewe ukitaka kubisha kusema kwamba Yanga sio bingwa, nenda kwanza kamgomee GSM.
Yeah.
Au ndio uje ulete kwetu sisi useme kwamba GSM kasema Yanga sio bingwa. Ila GSM siku ya mwananchi walimuuliza swali, una lolote la kuongea? Yanga bingwa.
Sawa. Okay.